Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa tukiangalia swala zima la madai mazito ya tabia ya hela ama hongo kupokelewa. Lakini kitu ambacho ningekukumbusha wewe mtazamaji ambaye unatizama ni kwamba ule mwakilishi wadi ulimchagua wewe, ule mwakilishi mwanamke umemchagua wewe, mbunge umemchagua wewe, seneta umepiga kura wewe, gavana wewe na rais pia wewe. Kwa sababu namaanisha hata kama yule wako ambaye ulimpigia si aliyepata kura nyingi, kwa wewe kushiriki tu uliweza kutimiza haki yako ya katiba na ukaleta ushindani mpaka mwingine akapata idadi ya kura nyingi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wote wana umuhimu na uliwachagua sio wakalumbane, uliwachagua wakatekeleze majukumu yale ambayo ima walikuahidi ama yale ambayo nyinyi mliwasilisha mkawaambia tunakupa ugavana na kitaka utufanyie ABCD, seneta uende ukapeleke sera hizi na alikadhalika mbunge ukaunde sheria fulani. Tukianza na sisi kuwauliza maswali ni kipi walichofanya, itakuwa ni rahisi sana sisi kuweza kupata mabadiliko hapa nchini Kenya, kwa sababu uzuri wa viongozi wetu kwamba kila weekend wako nyumbani, kila weekend wako nyumbani, na wakija nyumbani tutakutana nao. Pia sisi tuanze roll call kidogo, sio ya majina tu, lakini ya zile ahadi kwamba je, hii ulifanyaje, ilifanya, because mwisho wa kuisha ni maendeleo, kazi ifanyike. Unasemaje?
Kweli kabisa.
Awe maana mtu atakuja kuambia kwamba yuweza kuwa hapokei na hana maendeleo, na kule ambaye anapokea na hana maendeleo. Kwa hiyo ni kwamba yale ya kupokea kule, huku kwetu sisi taka tuangalie kabla kama umepokea au hujapokea. Wewe kama Onchari, kama mbunge, utuambie ni sheria zipi kule umeweza kupeleka miswada gani bungeni, na pia hapa nyumbani ni miradi gani ambayo umeweza kuifanya.
Ni kweli sana, Rashid. Hiyo unasema, naweza sema inafaa ifanyike in a perfect system, in a perfect world. And so wanasiasa wetu wanajua ya kwamba wananchi na tabia zao hawana uwezo wa kutuuliza maswali tukirudi kule nyumbani. Na responsibility ya kwanza ya viongozi wetu ni kutuelimisha, kutupatia zile nafasi za sisi tujiendeleze kwa ile level tunaweza wauliza maswali, na wataki hiyo kwa sasa. Kwa hivyo wananchi watabaki tu wale wale tu, na wanasiasa wanajua siasa sasa hii imekuwa kama biashara, sio uongozi. Mimi nikienda pale kuna vile nitarudi na tena ni convince wananchi wanipigie kura. So nikirudi pale nyuma kidogo, naweza sema inafaa ifike wakati ambayo viongozi wetu wanaanza kukubaliana na maendeleo ambayo unafaa katika nchi na waempower wananchi. Kabla hiyo then hakuna kitu itaendelea katika hii nchi, sababu responsibility kubwa ya kiongozi ni kuelimisha wananchi na kuwapatia ile nafasi ambayo wanaweza fikiria wenyewe wale ambao wanachagua. Lakini kama ni the status quo itaendelea, then jukumu ni kwetu kama wananchi ambayo kidogo tuko na elimu, tuungane na tuweze kuempower wananchi wengine polepole pole, ambayo ita take time. It take time kama miaka 100 ambayo unakuja lakini itafika, utafika. Lakini kama tunaitaka ya haraka, tukitaka ya haraka
Ni moja mingi nataka kwa wiki moja.
hiyo haiwezekani, sababu ni process. Mabadiliko ni kama process, sio kitu instant. But viongozi wetu wanaweza ifanya ichukue muda kidogo, na hiyo ikianza na president. Sahii ametangaza ya kwamba kuna wabunge ambao wamehusika katika corruption. Atoe ushahidi na hakikisha ya kwamba hii imeenda imeenda hadi wamekuwa convicted.
Sema kitu.
Rashidi, hilo swala hilo nalijibu hilo swala hivi.
Aha.
Kwa nini viongozi wetu wanashindwa kuwa na maendeleo mazuri? Nataka nikutolee mfano. Naongelea kaunti ya Nairobi. Kuanzia wiki ijayo siku ya Jumanne kuna vikao shirikishi kila holo katika jiji la Nairobi. Wewe kama mpiga kura ndiye naye kulaumu. Unatakiwa kwenda pale, kuna kitabu ambacho gavana wa Nairobi ana plani yake anaita ADP, sijui nini ADP, Annual Development Plan. Uende pale wewe kama wewe mwananchi wa kawaida. Ufike pale utakuta ameandika, nichukulie mfano, umeme ground imejengwa 80%. Wale wanaokuja kwenye hii ADP mwende moja kwa moja wakuoneshe hiyo 80% ya uwanja umejengwa iko wapi. Wameandika kwamba wamejenga shule za awali Katika eneo lao imefika 100%. Watoke hapo wakakuoneshe wamejenga wapi 100%. Wakuoneshe wamejenga si shule ya msingi 70%, wakuoneshe wamejenga wapi. Lakini ukiwa unakaa huku nje unawasubiria wakuletee maendeleo, sikudanganyi, watakuwa wanakula fedha, watakuwa wanatenga. Uwanja mmoja ambao ni Umeme Sports Ground utatengewa pesa zaidi ya mara 100 ambayo ni kodi yako unasubiria, na maendeleo hayatafanyika. Kwa hiyo mimi narudi nasema hivi, wabaya ni sisi wananchi. Vikao shirikishi vimeanza, hii public participation inaanza wiki ijayo. Kila hall lijayo lifurike mpaka nje. Yale yote watakuwa wameleta vile vitabu. Angalieni, wamesema Mandazi Road ilijengwa, mwende mwangalia Mandazi Road imejengwa kweli 80% wanayoisema. Mkiwafanya hivyo viongozi wetu hao watajua wananchi wameshtuka, tayari wamepata elimu ya uraia wanayo. Lakini mkiwa mmekaa mnasema naenda kupoteza muda kule, hawanipatii chochote, wewe ndiye unayeumia, kwa sababu kodi unayoitoa, fedha wanayochukua hawa jamaa wanajinufaisha wao, wewe unafanya nini? Unaendelea kuteseka. Lakini kama utaamua uwakabe mashati, uwe na wao, sikudanganya, maendeleo yatakuwepo. Kwa hiyo mimi nawasihi wananchi Kenya mzima, mkisikia magavana wetu wameitisha vikao shirikishi, hudhuria, jaeni, mfurike pomoni, ili kesho na kesho kutwa maendeleo yaje na spidi sio ya kawaida. Kuna watu sasa hivi wanafuatilia magavana wao, wanaenda na maendeleo yanasonga. Lakini wewe ukiwa umekaa siku zote ni kukaa kupiga kelele, unasema gavana wetu hafanyi sijui na nini, mshtueni, muonesheni, hapana, ulitenga pesa na hazijafanya. Kwa hiyo wewe hatukutaki, mlango ni huo, nenda nyumbani.
Sema kitu kumalizia, Onchari, kauli yako kumalizia.
Nimekumbuka jambo fulani katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kuna wakati alinukuliwa na vyombo vya habari akiuliza kwamba kila siku tunapoteza shilingi bilioni 2 kwa ufisadi. Akauliza, mungependa nifanye nini? Kwa wale watu wa kuangalia juu juu waliona kwamba rais ameshindwa na kazi, lakini alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba tuko na independent institutions. Najaribu kusema nini? Wabunge wetu wataendelea kufanya wizi kwa sababu ya tamaduni ambazo zile wamelelewa. Na rais wetu pengine pia yeye sababu ya historia yake anaweza kuwa na ana ile mikono safi ambayo inaweza msaidia kupigana na nini? Na ufisadi. Lakini tuko na independent institutions. Hao wabunge, ma MCAs, magavana wako na maneno tofauti tofauti. Tuko na ofisi mbili ambazo zimefanya kazi yao kwa njia ambayo ni safi sana. Auditor General na Control of Budget. Kila wakati wanatuambia kama ni barabara fulani hizi hazikujengwa, kaunti fulani ilitumia maybe 2% kwa mambo ya nini? Mambo ya maendeleo. Lile shirika ambalo limeshindwa na kazi ni EACC. Wakati tunaambiwa na Auditor General kwa mfano pesa fulani ilipotea, it cannot be accounted for. What we expect ni EACC kumkamata yule gavana, kumpeleka mahakamani. Kwa sababu wakati Auditor General anatuambia hii pesa hatuoni mahali ilielekea, lazima kuwe na swali hapo. Huyu gavana apelekwe kotini aeleze hii pesa ambayo Auditor General hawezi akaona ilienda wapi. Pia jambo la pili ni kwamba kwa sababu ya ile ofisi ambayo rais ako nayo, hata kama kikatiba ana uwezo wa kuanza kupigana na nini na ufisadi, akionyesha goodwill, political goodwill, hii tabia mbovu ya MCA, wabunge, magavana, maseneta itapotea. Kwa hivyo sasa pengine tukiweka hiyo story yake kando, for the first time tuamini kwamba ako serious kupigana na nini na ufisadi. Apeane responsibility, apeane facilitation ama support to EACC. Wale wabunge wote ambao wako na visa vya ufisadi washikwe, tuone mahakamani. Tusiwe na mbunge fulani anapiga simu anasema Mr. President, niko na shida hapa. Alafu president anapiga simu yule anaachiliwa. Tusikuwe na sacred cows.
Semi kitu. Shukran sana, kauli nzito sana kuweza kumalizia katika siku hii ya leo. Anasema watu wachape kazi, watu watekeleze majukumu yao ipasavyo, haya mengine yote yatajipanga yenyewe. Ndio ameweza kuzungumzia mtazamaji. Edward Rioba, asante sana kwa muda wako. Onchari Oyeo, shukran sana kwa kuweza kuja, na pia vile vile Ouma Onyango, asante sana.
Asante.
Bado tutaweza kualika katika vipindi vinavyofuatia ili tupate maoni yenu, lakini cha msingi ni kwamba ni kauli tu ambayo inatakana ifanye kila mtu atekeleze kazi yake.
Asante sana.
Maana katika kitu nilichofunzwa ni kwamba unaweza kuangalia ng'ombe ukajua utamnunua ni kitu gani kitakuvutia mnunue ng'ombe, mbuzi, lakini unavyochagua ng'ombe sivyo unavyochagua mbuzi na sivyo unavyochagua kondoo. Maanake bei ya kondoo iko kwenye mkia wake.
Rashid Abdalla. Niweke mahali pema moyoni.